Milango 20 inayotumiwa na pepo wachafu kuwaingia watu. Na lengo la somo hili ni kukupa ufahamu wa milango inayotumiwa na pepo wachafu kuwaingia watu. Na hawa watu unaweza kuwa pia na wewe pia ukawa mmoja wapo, maana wewe na mtu ni mtu. Na somo hili pia lina kufanya uweze kujua mapambano, kwa sababu Mkristo ana maadui watatu: shetani, dunia na mwili. So wakati mwingine shetani ana maajenti wake wanaoita mapepo. Wale pepo wachafu, kuna vitu ambavyo wanavitumia ili kuingia, na wengine mapepo yalipata nafasi kabla hata hujaokoka, na mwingine hata kabla ya kuzaliwa mapepo fulani yakapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu gani wa kujua milango inayotumiwa na pepo wachafu kuwaingia watu? Kwanza, kujua mlango ni msingi wa kujua uhalali wa kisheria wa pepo wachafu kuwa ndani ya mtu. Mapepo huwa yanaangalia ule uhalali wa kisheria, na ili kuyatoa inabidi kuondoa ule uhalali. Ndio wakati mwingine tunahitajika toba, inahitajika kukataa ili ule uhalali uondoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze mlango wa kwanza, kushiriki katika mambo ya ushirikina. Mambo ya ushirikina, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kutumia dawa za kienyeji, kuchanja chale, yote hivyo ni mambo ya ushirikina. Hebu tuangalie kidogo maandiko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 10 mpaka wa 14. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Kumpitisha mwana kati ya moto manake unamtoa kafara. Wale waliokuwa wanapitisha kwenye moto, ina maana anakufa, unatoa kafara. Lakini pia wala asionekane mtu atazamaye bao kuangua, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Msihiri ni mchawi, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo. Kuloga kwa kupiga mafundo ni kama wale ambao wako kwenye ndoa, anamwekea vitu fulani na kuvichanganya ili mme wake acheze kwa tuni yake. Ndio kuloga kwa kupiga mafundo. Vitu hivyo vyote ni vya kishirikina, vinatoa mlango kwa mapepo kumwingia mtu. Alafu anaendelea, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kuomba wafu, wengine anaenda makaburini mpaka anapiga hodi hodi, tunaingia. Kuomba wafu ni kuomba mizimu, zile ibada za kimizimu ni milango ya pepo. Nakumbuka miaka ya 80 babangu alituamuru twende kijijini, alafu zikaandaliwa kakondoo kakachinjwa. Sasa ndio nimetoka kuokoka, lakini nikawa na ufahamu kwamba hii ni siri, hata kama sijala muda mrefu nyama ya kondoo sikuweza kushiriki kile chakula. Sasa kuna wengine ambao tukondoo tunyama twa mbuzi anaona tu nile, kama mmoja akala chakula hicho cha kafara, tumbo likavimba. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo vyote hivyo kwenye hiyo orodha, lakini twende kwenye Lawi 19 mstari wa 28. Mambo ya Walawi 19 26 na 28. 26 inasema, msile kitu chochote Pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Kuloga, kutumia utambuzi, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kuagua. Mstari wa 28, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Nilipokuwa mdogo, nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja upande wa mama anaitwa Pusi. Alikuwa na roho za uganga uganga. Alituchanja machale makubwa kweli kweli. Nakumbuka hilo tukio hilo. Na kutuwekea vitu vile vya. Sasa hivyo vitu vyote hivyo ni vitu vya kishirikina, vinaruhusu pepo wachafu kuingia. Kuagua kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wanaotumia nguvu za kipepo, unajitiisha chini ya pepo wachafu. Mimi nimesema hapo na nyie mmesikia. Kwa hiyo mambo ya matambiko au kuabudu wafu, vyote ile ni milango ya mapepo. Kwenye Wakorinto 10:19 mpaka 21, hebu nisome 19. Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani. Neno hilo mashetani manake mapepo, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kwa hiyo orodha ni ndefu. Hata yale mambo ya kusoma nyota kwenye magazeti kulingana na tarehe uliozaliwa, unajitiisha chini ya pepo. Ile Kiingereza tunaita horoscope. Sisi hatuendi kwa kutazama nyota na tarehe uliozaliwa. Tunaenda kulingana na Mungu mwenye makusudi na maisha yetu anavyosema. Kutoa kafara za wanyama kama kuku, kondoo, mbuzi katika ibada za kipepo. Kumbukumbu 32:17. Kwenda makaburini kutoa heshima na ibada zisizostahili kwa wafu. Zote hizo ni mambo ya kishirikina. Bwana Yesu asifiwe. Dawa kama dawa kama zimegunduliwa kitaalamu hazina shida. Lakini dawa zingine mtu anaoteshwa na mapepo, alafu ukiitumia ile dawa unajiweka kwenye mlango wa. Kuna dawa zilizogunduliwa kitaalamu kwa kufanya utafiti, lakini kuna dawa zile ambazo zimegunduliwa kwa huyo mganga kuoteshwa. Unapotumia hizo dawa zinaleta shida kwa sisi Wakristo na Wakristu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii michezo ya karate, mambo ya yoga haya, yoga ile tunaita blanking out of the mind, yani unatulia katika utulivu ambao akili haiwazi chochote, alafu unaanza kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Kwa mambo ya yoga pia ile inaitwa TM, Transcendental Meditation, kutafakari huko kwa transcendental, hiyo kwenye ibada za huko mashariki za Kibudha za kinini, kishiriki kwenye hivyo vitu vinaweza vikakuletea shida. Halo. Mwingine unaweza kaambiwa yoga ni nzuri na nini. Sasa zile ni ibada za Kibudha na za Kihindu, hizo dini za mashariki huko. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ukakaribisha wale wadudu wanaoitwa mapepo. Nakumbuka kuna kijana mmoja nilimfanyia deliverance wakati tunaanza huduma, na huyu alikuwa Ametoa ushuhuda kwamba Mungu alimuongoza aende aje kwangu nimfanyie deliverance. Kwa Mungu akamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa vingine ni vitu vidogo vidogo, lakini vinaweza vikaleta shida. Namba mlango wa pili, kuruhusu hofu ikutawale. Kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7 nasema Mungu hakutupa roho ya hofu, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Ya Kiingereza nasema for God has not given us a spirit of fear. Kwa hiyo roho ni hofu, na kinyume cha hofu ni imani. Wakorinto wa pili 4:13 inasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, na aliamini na kwa sababu hiyo na alinena. Mungu, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Kwa hiyo imani ni roho na hofu ni imani. Hofu ni imani, imani upande wa kinyume. Sasa hii roho ya hofu ikikutawala inaweza pia kuleta, mke wangu amekuwa akiwafanyia deliverance waliopata ajali. Wakati wa ajali hofu inaingia, hofu ya mauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ile hofu ikiingia inaweza kaleta vitu fulani fulani, maroho ya aina fulani. Kwa hiyo hofu, roho ya hofu. Kuna hofu za aina mbalimbali. Kuna hofu ya moto, usiku, wadudu, zile ambazo ukienda kwenye Google ukikliki neno sentence types of phobia zinakuja zaidi ya 50 zinaweza zikaja hizi phobia hizi za hofu za aina mbalimbali. Kwa hiyo hofu ni roho. Nakumbuka nilipata neno la maarifa wakati niko chuo kikuu, tunaomba baada ya fellowship, kwa kuna mtu amefungwa na roho ya hofu. Ikaja mara ya kwanza nikaogopa kusema, nilipokuja mara ya pili nikasema. Afu dada mmoja akatokea, nilipomwekea mikono akasikia kitu, ile roho ya hofu ikamwachia. Kwa kama uko hapo unayesumbuliwa na roho ya hofu, hautakiwi kuishi kwa hofu, uishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisita sita, ya Kiingereza nasema if he draws back, akirudi nyuma akaacha kuishi kwa imani, Mungu anakuwa hana furaha na wewe. Mlango wa tatu ni maovu ya baba au maovu ya babu, yanaweza pia kaathiri vizazi vinavyokuja. Sasa hii ni muhimu tuelewe hivi, hata wewe uliyeokoka, ile haki yako unayoishi inaweza ikaathiri watoto kwa mema. Kwa hiyo inafanya kazi pande zote. Ndio hiyo Mithali 20 mstari wa 7 inasema, mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Kwa hiyo kuna baraka kwa sababu ya haki na unyofu wa baba. Lakini kinyume chake, yale maovu ya kwenda kinyume na zile amri ya kwanza na ya pili, kuabudu miungu mingine na kadhalika, inaleta vifungo. Kwenye Kutoka, naomba tusome Kutoka 20:3 mpaka 5. Hata kama hamsemi amen, naendelea kurudia. Usiwe ule mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana. Hilo neno nawapatiliza, nawaadhibu. Sema nawaadhibu. Nawaadhibu wana maovu ya baba zao Tatu na cha nne. Babu yangu alikuwa anaitwa Mwabukusi. Sio huyu Mwabukusi, huyu mwanasheria ni jina tu hilo, lakini alikuwa anaitwa Mwabukusi. Kwa hiyo baba yangu Jackson Ntepa, mimi kizazi cha tatu, watoto wangu kizazi cha nne. Kwa kuna vitu vinaweza kawa vilifanywa na babu Mwabukusi vikaleta athari kwangu, vikaleta athari hata kwa watoto wangu. Ni Biblia ndio imesema. Kwa hiyo nawaadhibu, nawapatiliza, nawaadhibu wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Twende Walawi 26 mstari wa 39 mpaka 43. Walawi 26 39 mpaka 40. Na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu, tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Kule kufifia ni ile hali ya kushuka. Kwa hapa nataja aina mbili za uovu, uovu wa mtu binafsi na uovu wa baba zao. Afu mstari wa 40, wataukiri au wataungama, nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao. Angalia maneno adhabu ya uovu. Sasa katika hili jambo la maovu ya mababa, wengine wanatumia maandiko ya Ezekiel 18 mstari wa 20 mpaka 22 kupinga kwamba hilo jambo halipo. Hebu tuisome hiyo ili nifafanue. Ezekiel 18 mstari wa 20 mpaka 22 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Kwa hiyo mwana hatachukua uovu wa baba. Sasa hilo neno maovu kwa lugha ya Kiebrania avon linamaanisha adhabu ya uovu. Kwa hiyo anaposema nawapatiliza wana kwa sababu ya maovu ya baba, inamaanisha ile adhabu inaweza ikaja kwa mtoto. Mnakumbuka kipindi cha Ahabu, Mungu alimtuma nabii, lakini Ahabu akanyenyekea. Mungu akasema, akamtuma tena nabii kwamba ile adhabu itakuja, haitakuja juu yake, itakuja kwa watoto. Kwa kuna vitu unaweza kawa unapata shida kwenye maisha kwa sababu ya maovu yale yanayobeba adhabu, kama ya miungu mingine, kuabudu miungu mingine, kuwa na sanamu za kuchonga, vinaleta shida hivi. Na ibada zingine ambazo wazazi wetu walikuwa wanafanya. Wazazi wetu walikuwa wengine hawana Mungu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo niliona glasi fulani ilikuwa na vitu vyeusi vyeusi mle ndani. Nilikuwa nikikaa sehemu sehemu. Sasa hizo ni ibada zingine hizo. Na wapo watu wengine wanaamini katika wafu waliokufa. Wanyakyusa anaita masiuka. Wengine unakuta wanaamini, anasema usiku ikichagula basiuka watakuja kufuturu. Sasa ibada za namna hiyo ambazo ziko kinyume na huyu Yehova tunayemwabudu zinaleta athari. Sio ile adhabu yake inaweza kaleta laana. Kwa hiyo ni muhimu hizo tujitoe kwenye hizo ibada na mikataba iliyofanyika.
Mfano wa haya maovu, kuabudu miungu mingine, kuabudu sanamu, mambo mengine ya kiuzinzi, haya yanaweza kaleta athari kwenye maisha ya mtu aliyeko hapa. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia. Kuna vitu vingine vinahitaji kufuatilia kwa vipimo vya kiroho. Kama kuna kitu chochote ambacho umekibeba kimekuwa carried forward, kufuatilia na kuvunja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Taka andiko lingine ni Maombolezo 5 mstari wa 7. Maombolezo 5:7 yenyewe inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tumeyachukua maovu yao kwa namna gani? Ile adhabu ya yale maovu, sio maovu kama maovu, kwa sababu Ezekiel 18:20, mwana atachukua uovu wa baba na baba atachukua uovu wa mwana. Kwa ni ile adhabu ya yale maovu, kuna uwezekano ikawa inafuatilia maisha yako. Kama yanaingia sema amen. Lakini kuna mapepo mengine yanaingia ndani ya mimba kabla ya kuzaliwa. Ndani ya mimba kabla ya kuzaliwa. Kuna katoto nafikiri ni Brazil, katoto wakati mama yake ni mjamzito akaenda kwa mganga. Yule mganga anasema chochote kilichoko ndani ya hii mimba nakitoa kwa shetani. Kwa ile katoto kakiwa na miaka michache kanaanza kuagua na ule utaalamu wa uaguzi, utaalamu wa dawa, kwa sababu kalitolewa kwa shetani. Kwa ndani ya mimba, ndani ya mimba kuna watu ambao labda hajataka awe na ujauzito muda huo, anajaribu kuitoa hiyo mimba. Kama kuna mtu alizaliwa lakini mama yake amejaribu kutoa mimba ile mara kadhaa, roho za mauti zinaingia na roho za kukataliwa. Na mwingine anaweza kupata na zile roho za schizophrenia, double personality, utu uliogawanyika, ambapo mtu anakuwa eleweki eleweki, hana msimamo unaoeleweka. Kwa hiyo ndani ya mimba, kwa njia mwingine anajaribu kupata mtoto. Nakumbuka kuna mmoja kutoka Kyela akapiga simu kwamba mchungaji, nilitaka mtoto wa kiume amezaliwa wa kike, na nimeandaa na nguo kwa ajili ya mtoto wa kiume. Kwa huyu mtoto wa kike aliyezaliwa tena tayari amekataliwa, anapata roho za kukataliwa, na mtu mwenye roho ya kukataliwa anaweza kuwa na roho ya kujikataa mwenyewe, na athari nyingine anapata hofu ya kukataliwa. Hata kama hamuitikii amen, ndio ukweli. Hebu nipate amen inayoeleweka, angalau hiyo kidogo ina uhai. Lakini pia katika ndani ya mimba, kutoa mimba kunaleta roho za mauti katika tumbo la uzazi. Kutoa mimba, roho ya mauti inaingia, na roho ya mauti ikiingia, akishika mimba, mimba inaporomoka, mimba zinaharibika. Kwa hiyo chanzo chake inaweza kawa ni roho ya mauti iliingia kupitia abortion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadhi ya roho zinazowaingia watu ndani ya mimba kabla ya kuzaliwa ni roho za kukataliwa, roho za tamaa, uchawi na kadhalika. Inategemea mtu amefanya maagano gani, kama watu wanaokwenda kwa waganga. Kama mtu anaweza kajazwa Roho Mtakatifu kabla ya kuzaliwa, roho akamshukia, hata mapepo pia yanaweza yakapata nafasi kabla mtu hajazaliwa. Naenda namba 5, kutosamehe na uchungu. Kwenye Waefeso 4 mstari wa 27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Lakini ukiangalia ule muktadha wa Efeso 4:26 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema uwapo na hasira usitende dhambi. Hii ya Kiswahili cha kawaida inasema muwe na hasira, inakuwa kama vile kuwa na hasira ni ruksa. Lakini tafsiri nzuri nayoipenda, uwapo na hasira usitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu haujawatoka. Alafu anakuja 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Njia mojawapo ambayo ibilisi anapata nafasi ni kupitia uchungu. Mama mchungaji kule Tukuyu alinishuhudia mume wake, alikuwa ni rafiki yetu, walimkaribisha, kuna maajenti waliokuwa wachawi wakawa nao pale nyumbani. Sasa wale maajenti bado walikuwa hawajatoka kabisa kule, wakapanga njia ya kumshambulia mama mchungaji. Mtego waliuandaaje? Mama mchungaji akiwatuma kufanya kazi hawafanyi. Mmoja akagoma kufanya kazi, kufanya kile anachotumwa. Mama mchungaji hasira ikapanda. Hasira ilipopanda, wakatupa kombola, mapepo ya udhaifu yakamwingia. Bahati nzuri mume wake alikuwa ni mtu wa rohoni. Wakati anamfanyia deliverance, wakati mwingine katika imani kuna kupitiliza kwa aina mbili. Kuna wale waliopitiliza ambao hawaamini kwamba mtu Mkristo anaweza kashambuliwa na mapepo. Hiyo pia ni mojawapo ya kupitiliza. Kama ukiokoka wewe tayari kila kitu kimekwisha. Lakini uchungu na kutokusamehe unaweza kuwa mlango wa mapepo. Hata sisi tuliookoka tulioko hapa, na mama mchungaji kidogo wafanikiwe wali, lakini mume wake akalipomfungua mapepo akajidhihirisha, akatoka, akafunguliwa. Ndio maana kuna faida pia kwamba kuna uwezekano mtu aliyeokoka akawa na vifungo vya kipepo. Hata ukiona kuna dalili fulani ambazo ziko kwenye mwili ukakubali kuombewa. Kuna mtumishi mmoja mkubwa alipata tatizo kwenye mwili la kiafya, afu kaja kijana, alipomwombea hali fulani ikajidhihirisha ya wale wapangaji wasio halali, afu akafunguliwa. Sasa ukiwa na kiburi kwamba mimi siwezi kuwa na wale wadudu, kwa hiyo unafunga mlango. Kwa ni vizuri wakati mwingine tuwe tayari. Wale wadudu wabaya wanaweza kukushambulia, hata kama msemi amen. Kwa hiyo uchungu na kutokusamehe. Na Yesu alitoa mfano kwenye Mathayo 18. Mathayo 18, naomba nisome. Yule aliyesamehewa deni kubwa akaenda kamkaba mwenye deni dogo. Alafu Yesu anahitimisha pale mstari wa 33 na 34, nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hiyo usiposamehe na kuwa mwepesi wa kusamehe. Hapa cha kujifunza, uwe mwepesi wa kusamehe. Maana kuna watu wengine ni wazito wa kusamehe. Na mchungaji mmoja alikuwa na familia mbili. Familia moja walikuwa wazito wa kusamehe, alafu wakawa wazito wa kuponywa walipokuwa wanaombea uponyaji. Familia ya pili walikuwa wepesi wa kusamehe, alafu wakati wa kuombewa uponyaji walikuwa wepesi pia wa kuponywa. Kwenye hizi familia mbili, wewe uko kwenye familia ipi? Wale wazito wa kusamehe au wepesi wa kusamehe? Naomba ujiunge na familia ya wale wepesi wa kusamehe.
Ukiwa na wepesi wa kusamehe, utakuwa mwepesi wa kupokea kutoka kwa Mungu, mwepesi wa kuponywa magonjwa, mwepesi wa kufunguliwa. Kwa hiyo kuto kusamehe na uchungu. Ninasonga mbele, namba 6, kuwa na tabia ya kufanya dhambi za makusudi. Dhambi ni milango ya mapepo. Mke wangu alinirushia, kuna mwinjilisti mmoja wa Arusha ambaye alikuwa anatoa ushuhuda jinsi ambavyo kule mkoa wa Songwe mama mmoja anakutana na dereva wa malori, wakapendana, yuko kwenye ndoa, anapendana na mwanaume mwingine, alafu kumbe yule mwanaume ni jini, ni jini yule mwanaume. Na siku moja wamelala usingizi, yule mwanaume akatokea usiku na mume wake yupo, akamwambia huyu mwanaume hawezi kuamka mpaka saa 4. Kwa hiyo lile jini likalala na yule mwanamke, na baadaye anasema inabidi tumuue huyu mwanaume. Tutamuua kwa namna gani? Wakampangia ajali, akafa kwa ajali. Na baadaye anasema nataka kuzaa na wewe. Mtoto akazaa mtoto wa kike wa kwanza na wa pili. Kichwa yeye anaona ni joka, watu wengine wanaona ni mtoto mzuri, lakini kumbe nao ni jini. Halo? Mapepo yapo. Sasa kwenye dhambi hizi ndio yanafanya kazi, ikiwemo dhambi ya zinaa. Mapepo yanapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 5 mstari wa 22. Mithali 5:22. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Kwa hiyo dhambi zina kamba, zinakufunga. Dhambi zinaweza zikaleta vifungo. Dhambi hizi kama zinaa, ulevi, kutoa mimba, kusema uongo. Kama kijana mmoja alikuwa na wazazi ambao wako strict, wanamfuatilia nyendo zake. Kwa akaanza tabia ya kusema uongo ili kukwepa ule mkono wa ile strictness ya wazazi. Baada ya muda pepo la uongo likaingia, akawa ni muongo wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Uongo unaweza kuwa mlango wa mapepo, pepo la uongo likaingia. Kwa hiyo vitendo vya dhambi ni milango ya mapepo. Hizi dhambi za tamaa, uasherati, uzinzi, ulawiti, usagaji. Jana nilikuwa sehemu nafungisha harusi, alafu yule mtumishi aliyeniomba nikafungisha harusi akaniambia, mtoto wangu sitaki aende boarding, sababu huko boarding siku hizi kuna mambo ya ajabu ajabu, atasoma sehemu fulani. Akaniambia, maana amemaliza darasa la 7. Kwa hiyo wazazi pia tuwe waangalifu boarding tunazowapeleka. Kuna mtu mwingine ukiwa naye unamlinda linda, unaweza kumfuatilia, lakini huko boarding kuna mambo ya usagaji yameenea, mambo ya ajabu ajabu haya. Unakuta mtu ameingiliwa na maroho mengine ya ajabu ajabu. Sasa sisemi kwamba tusipeleke watoto boarding, lakini pia tuwe na macho ya kiroho kuona ni mahali gani panafaa aende. Mimi binafsi wengine ambao ni wadogo sana kumpeleka boarding, unaona kama mtu anapata malezi ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo tuwe waangalifu wazazi. Naongea kama baba, naongea kama babu na wajukuu watatu. Kwa hiyo napotoa ushauri Mnaweza mkanisikiliza. Mimi nimesemapo na nyie mmesikia hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Unaweza ukajikuta kwamba maroho fulani yameingia kupitia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Picha za ngono pia ni mlango mojawapo ya mapepo. Mmoja alikwenda kwenye sinema ambayo ni ya mambo ya picha ya ngono, akajikuta pepo limeingia. Ilipata nafasi kwenye kuangalia picha za ngono. Kwa hiyo tuwe waangalifu wapendwa. Mimi nimesema hapo na nyie mmenisikia hapo. Namba 7, kwa kurithi mapepo. Wapo watu wengine wamerithi mapepo. Mimi nakumbuka wakati babu yangu anafariki, baba akamshika mkono babu, alafu kuna mkono wake ukapooza. Kuna vitu viliingia kutoka kwa babu kuja kwa baba. Na kwa muda fulani anasema baba mkono wake ulikufa ganzi. Sasa mimi naamini ni mapepo yalikuwa yanatoka kwa babu kwenda kwa baba. Wakati mtu anapokufa ni muda ambao unatakiwa pia kuwa na tahadhari. Wale mapepo yanatafuta nafasi. Kuna mama mmoja alikuwa na vidonda vya tumbo ambao ni mapepo. Sasa mtoto wake akasikitika sana kile kifo cha mama yake. Alafu mapepo yakasema, tuliona mtoto wake amesikitika sana, tukapata nafasi tukaingia. Kwa kuna mapepo unaweza ukarithi. Kwa tuwe waangalifu na watu wengine wanabusu mpaka maiti. Maiti zinaweza kuwa kuna mapepo yanalandalanda yanatafuta mahali pa kwenda. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Hata kama umefiwa usisikitike kupita kiasi. Wapo watu ambao wanarithi mapepo ya kichawi, kishirikina kutoka kwa wazazi wao. Kama vile ambavyo watu wa Mungu wanaweza wakarithishwa upako na baraka, ndivyo wenye dhambi na kuabudu miungu mingine wanaweza kuwarithisha watoto wao zile nguvu za kipepo na laana. Kwa hiyo unaweza kurithi pepo huku ukijua au bila kujua. Naenda namba 9, laana. Namba 8, kupitia majina. Majina yanaweza kuwa mlango wa mapepo, hasa majina haya ya kurithi, majina ya mababu. Ni vizuri sisi tuliookoka tuwe waangalifu, tusiwarithishe watoto majina. Mpe jina uwe na sababu, ujue na maana unapompa jina. Lakini unaweza kumrithisha jina la babu, alafu baadhi ya watu waliorithi majina ya mababu shuleni unakuta kwamba hawafanyi vizuri. Roho za mizimu zinafunga uwezo wa kiakili. Kwa hiyo majina yanaweza yakawa mlango wa mapepo. Nilikutana na pendwa mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ana ndugu yake anaitwa Tabu, na huyo Tabu maisha yakawa ni tabu tabu tabu, sababu jina la Tabu linakaribisha roho za tabu, majina kama Shida. Kwa hiyo haya majina yana nguvu. Nilikuwa nalipia bima Ijumaa, ndio mtu mmoja akasema alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Tabu na maisha yake akawa tabu. Kwa hiyo akaamua kubadilisha jina la Tabu, lakini bado watu wanamkumbuka Tabu Tabu. Kwa hiyo hata majina yenye maana mbaya kama jina la Linda, Linda maana yake nyoka. Belinda, Linda nyoka. Cecilia, Cecilia manake kipofu au asiyeona vizuri. Kuna Cecilia mmoja alikuja wakati nimeanza huduma, alikuwa na tatizo la macho. Nilipomwombea akapokea uponyaji, mpaka sasa hatumii miwani. Kwa hiyo majina yanaanza kama milango pia ya mapepo. Unakumbuka Jabez, hivi karibuni Pastor Deborah alifundisha kuhusu Jabez, lakini kwenye mtandao. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 mstari wa 9 mpaka 10. Jabez manake huzuni au maumivu, na maisha ya Jabez yakawa ni huzuni, ni maumivu. Kuna Mkongo mmoja nilipata ushuhuda alipokuwa chuo cha Biblia, alipewa jina la Muma. Na
Muma.
Yeye ilikuwa Muma. Na Muma hiyo ilikuwa ni jina la nyoka. Chatu.